Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tukiwa pamoja katika kadhia hii, katika maudhuu hii ya kuunga udugu, Uislamu kama tulivyotangulia kusema umeipa umuhimu kadhia hii umuhimu mkubwa sana. Ndio maana hata katika mambo ya ndoa kuna baadhi ya ndoa zimeharamishwa kwamba hawa wasikutane na hawa katika ndoa kwa ajili ya kuheshimu udugu huu uliopo baina ya hawa waoaji au waolewaji. Chukua mfano ala sabili lmithal, mfano amekatazwa mtu katika hadithi imekuja kwamba mtu asimuue shangazi yake na mtu, yani maana yake kama mtu amemuoa mwanamke na yule mwanamke anaye shangazi yake, huyu mwanamme hawezi kumweka mtu na shangazi yake katika ndoa moja, akawa huyu ni bi mkubwa na huyu ni bi mdogo. Au mtu na dada yake, akiwa dada ni mkubwa akawa dada ni mdogo, au mtu na ndugu yake, au mtu na khalo yake, au mtu na ammati yake. Kwa nini wamekatazwa? Katika hadithi ambayo kaipokea Ibn Hibban na wengineo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliwaambia wanaume, innakum idha fa'altum qata'tumul arham, hakika ninyi mukifanya mutakuwa mumekata udugu, kwa sababu mtaukata udugu baina ya huyu baba ya huyu shangazi na huyu mtoto, kutakuwa kuna tanafus, ushindani wa kuweza kumdhibiti mwanamme. Anaambiwa mtu, kwa hivyo usifanye hivyo. Kwa hivyo udugu ni jambo kubwa sana. Mtu asiharakie kukata udugu baina yake yeye na ndugu zake, bali ajitahidi afanye kila namna kwa namna ambayo itamfanya yeye ule udugu uendelee. Na hapa tutataja ya kwamba watu katika kuunga na kukata udugu wako namna tatu. Jambo la kwanza, wasilun, yule mwenye kuunga udugu ni yule mwenye kufanya ihsani na mfano wa hayo. Na mwingine qati'un, yule mwenye kuwakata. Na mwingine la wasil wala qati', haungi udugu wala hakati, yani huyu yuko kati na kati. Hawa wote, huyu wa pili qati hatakiwi, na huyu wa mwisho pia hatakiwi. Anayetakikana katika Uislamu ni huyu wa mwanzo ambaye ni nani? Ni wasil, kwa sababu Uislamu umechunga sana hizi rabita, huu ufungamano uliopo, fungamano wa kidugu, na ndio maana mengi katika mambo yameharamishwa kwa ajili ya kuhifadhi huu mfungamano wa kidugu. Barakallahu fikum, faidika na mauidha.